Nimeumwa ugonjwa wa kansa kwa muda wa miaka 5. Nimefanyiwa operation mwezi wa 11 mwaka jana Mbeya, wakakuta kuna uvimbe tumboni, wakakata utumbo vipisi viwili. Baada ya kuona kuna uvimbe wakashindwa kutoa, wakaniandikia barua kuja Muhimbili. Lakini mwezi wa 6 wa 7 huu nikafanyiwa operation baada ya kutumia chemo.
Baada ya kutumia
Baada ya kutumia chemo 7, Chemotherapy 7, wakaamini uvimbe umeisha.
chemotherapy 7. Ehe.
Walivyofungua tumbo tena wakakuta utumbo ule uvimbe umezidi na umetoboa utumbo mwingine mdogo. Wakaogopa kugusa uvimbe, wakahangaika na utumbo mdogo ule kuziba, kukata tena kuunganisha. Baada ya hapo kidonda kilivyopona nikarudi. Nilivyorudi katika stori, mwenzangu mgonjwa akaniambia kwa tatizo hilo kuna jamaa mmoja ni babu lao.
Baba lao.
Baba anaitwa baba lao. Mimi kwa Dar es Salaam ni mgeni. Nikauliza linapatikana wapi ile jamaa? Akaniambia Mwenge mpakani, na akanipa namba za simu. Kupiga simu ikawa haipokelewi. Jioni ikapokelewa na kuniambia kesho njoo kanisani. Ikawa mwanzo. Baada ya hapo nikapewa maelekezo ya vifaa zana za kiroho, nikazitumia. Nikarudi kwenye vipimo. Jana baada ya vipimo tumebishana na daktari. Daktari haamini, mimi naamini. Kwa hiyo nikamkimbia daktari, maana itakiwa nipe ratiba sasa ya kufungua utumbo, kuunganisha utumbo ulio nje. Nikaona hanielewi, nikakimbia, nikaja hapa nimuone baba lao, nimsimulie hili kwamba daktari haamini kama kansa haipo, matokeo ya kipimo ni haya.
Yako hapa. Kila mtu anasema Mungu mwema. Kila mtu anasema piga makofi mengi. Amekuja hapa, ameenda, uvimbe hakuna na kansa imepotea.
Imetoweka.
Daktari anajiuliza ni sayansi gani iliyotumika kuondoa.
Yes.
Alikuwa anajisaidia kupitia pembeni hapa Utumbo mpaka sasa hivi ndio kimebaki na daktari kwenda kurudisha utumbo kwenye njia ya kawaida ili aendelee kujisaidia kama watu wengine.
kabisa.
Majibu karatasi, kansa hakuna.
Hakuna.
Na wewe kuna jambo umeingia nalo huku watakuta